أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخواني في الله، tukiendelea na darsa yetu ya لامية ابن الوردي, katika darsa ambayo kwamba iliyopita tuliishia katika ubeti ambao kwamba unasema ishatu zahidi fi tahsiliha ishatu ljahidi bal hadha adhal. Ishatu zahidi fi tahsiliha ishatu ljahidi bal hadha adhal. Katika darsa yetu ya leo anasema kam jahulin, ni wajinga wangapi? Kuna wajinga wangapi katika hii dunia? Wa huwa muthrin, tutapata kam jahulin, ni wajinga wangapi? Wa huwa muthrin, hali ya kuwa wako na utajiri. Mukthirun, kwamba ana utajiri mwingi yani. Subhanallah. Kam jahulin wa huwa muthrin mukthirun wa alimin mata minha bililal. Yani huu beti pia ni katika mutaalliqat, katika zile zenye kufungamana na beti ule famina utruki dunya itrah dunya famin adatiha takhfidhu al-ali wa tu'li man safal. Katika mutaalliqati zake ni huu beti kwamba kam jahuli, ni mara ngapi utampata mtu ambaye kwamba ni mjinga. Kam jahuli, ni mara ngapi utampata mtu ambaye kwamba ni mjinga. Jahul la wazi ni faul, jinga mno. Wa huwa muthrin, utampata aliyekuwa ni tajiri. Mukthirun, ambayo kwamba ana vitu vingi, ana utajiri mwingi. Wa alimin, na mara ngapi utampata mtu mjuzi. Mata minha, amekufa katika hiyo dunia, bililal, kwa maradhi. Subhanallah. Kam jahuli, na mara ngapi tumemuona mtu ambaye kwamba ni mjinga. Wa huwa muthrin mukthirun. Hii mukthirun ni atfu tafsir, ni atfu tafsir ya hii muthrin. Sawa, kwa sababu anasema katika Al-Misbah, atharwatu ni kathratul mal, mali nyingi. Wa athara ithraan, yani istaghna, na ismi yake ni athara, utajiri. Kwa hivyo asema ni mara ngapi tumeona mtu ambaye kwamba ni mjinga katika hii dunia aliyekuwa ni tajiri. Wa alimin, na mara ngapi tumeona mtu ambaye kwamba ni mjuzi. Mata minha, amekufa katika hii dunia, bililal, kwa maradhi, amekufa kwa maradhi, akakosa hata pesa za kwenda kujitibia. Subhanallah. Kwa hivyo kama ukizingatia hivyo, tarudi kule kule, achana na kuikumbatia dunia, tafuta dunia kiasi chako tu. Imam Shafii rahimahullahu ta'ala anasema katika viati zake, tamutu al-usdu fil ghabati ju'an wa lahmu al-la'ni ta'kuluhu al-kilabu wa 'abdun qad yanamu ala haririn wa dhu nasabin mafarishuhu at-turabu. Subhanallah. Asema tamutu al-usdu fil ghabati ju'an, simba wanakufa kwa njaa huko vichakani, wa lahmu al-la'ni ta'kuluhu al-kilabu. Alafu unakuja pahali unakuta nyama za kondoo zinaliwa na majibwa. Hii ndio dunia ilivyo. Simba na ushujaa wake na nguvu zake, mara nyingine huenda akafa kwa sababu ya kukosa riziki, akafa na njaa. Lakini jibwa koko tena, na uoga wake na uchevu wake, walikuta limeketi pahali lala nini, nakula nyama ya kondoo. Wa abdun, na mtumwa mara nyingine, qad yanamu ala haririn, huenda akalala juu ya hariri. Mtumwa sasa kuta akalala juu ya hariri. Wa dhu nasabi, na mtu ambaye kwamba mwenye nasaba nzuri, mafarishu turabu.
Tandiko lake ni mchanga. Hii ndio dunia ilivyo. Wewe hata utaona kule magharibi, utaona jibwa limetengezewa nyumba nzuri, sehemu ya kulala, vyakula vizuri na usafiri wake na nini. Jibwa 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 jibwa. Na uje ukute hapa kuna mtu ni alim bikulli ma tahmilu alkalima min maana, alimun fi sharia wa fi alfiqh wa fi altafsir wa fi allugha wa fi alakhlaq wa fi alirfan wa fi kulli shay, alimun bimaana alkalima. Lakini maskini Mungu hata kibanda hana. Amerentisha rumu hapa, amerentisha kijumba hapa, leo yupo hapa, kesho yuko kule, kesho yuko kule, hata kijumba hana, kibanda cha kuketi hana, gari usafiri wa kutembelea hana, kipande cha mkate haisi atakipata wapi? Tamutu al-usdu fi al-ghabati ju'an wa lahmu al-la'ni ta'kuluhu al-kilabu wa 'abdun qad yanamu ala haririn wa dhu nasabin mafarishuhu at-turab. Rudi pale pale, itrahi dunya famin aadatiha takhfidhu al-ali wa tu'li man safal. Kisha akasema kam shuja'in, ni mashujaa wangapi, lam yanal minha. Tuko sana. Kam shuja'in, ni mara ngapi tumemwona mtu ambaye kwamba ni shujaa, lam yanal minha, hakupata katika hiyo dunia almuna, yale matarajio yake. Wajabani, ni mara ngapi tumemwona mtu ambaye kwamba ni muoga muoga oga kabisa, nala ghayati al-amal, amepata upeo wa yale matarajio yake. Asema kam shuja'in, yani kam raaina rajulan shuja'an, ni mara ngapi tumemuona mtu ambaye kwamba ni shujaa, mtu ambaye kwamba ana moyo kawi, una nguvu, lakini maskini ya Mungu hakuweza kupata yale matarajio yake ambayo kwamba anatarajia katika hii dunia. Muna ni jamu ya munyatun, kama muda jamu ya mudiyatun, mudiyatun muda, mudiyatun jambia, jamu yake muda. Munyatun ni ma tamannahu al-insan, ni kile kitu ambacho kwamba binadamu anakipata. Kwa hivyo asema mara ngapi tumemwona mtu shujaa hakupata katika hii dunia kila anachokitamani, lakini mara nyingine tukamwona mtu mwoga amepata magari, amepata kila kitu. Am lil insani ma tamanna, Mwenyezi Mungu asema hivi, anatarajia binadamu ataachwa tu afanye kile ambacho kwamba anachokitamani, au anafikiri binadamu atapata kila ambacho kwamba anachokitamani sabahalala tu namna hii? Hapana. Kam shuja'in lam yanal minha almuna wa jabanin nala ghayati al-amal. Kuna watu mashujaa, kuna watu waoga, kadha wa kadha, lakini masala ya kisma inabaki kuwa ni kisma. Katika soma watu mashujaa katika huu umma, الرقم الأول نمبر 1 ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ثانيا ni al-Imam Ali bin Abi Talib, ashja'u al-arab baada Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Huyo mtu hata ukisoma ushujaa wake wallahi utastaajabu. Naambiwa katika vita vya Siffin, peke yake aliwaua watu 523. Peke yake watu 523. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada yake ni Imam Ali. Hakuna mtu shujaa zaidi ya Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kabla hapo katika asri za jahilia pia kulikuwa kuna watu mashujaa. Kina Antara. Antara alikuwa ni shujaa kweli kweli. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusikia visa vyake vya ushujaa. Inasemekana waeleza katika vitabu vya tarikhi kuna kisa ambacho kwamba unachokieleza ambacho kwamba yani huo ndio kinaakisi ule ushujaa wa Antara. Ukisikia hicho kisa tu mwenyewe utajua kwamba huyu ni shujaa. Semekana siku moja akiwa katika jimaa na ahli yake, mara akasikia fujo fujo nje. Vielezo hicho kisa chaelezwa, kasikia fujo nje, basi pale pale akatoka, yani akiwa katika tendo akashopoa akatoka. Alipotoka nje, mara akakuta simba. Basi semekana alienda akamkamata yule simba akamtawanya vipande viwili, yani akamkamata mdomoni hivi akamchana chana ule mdomo wake. Alafu kisha baada ya hapo, yani iwe alimchana kwa mkono au vota, lakini alhasil hii zile tafasil si muhimu sana, lakini alhasil kwamba alitoka akamuua yule simba. Kisha baada ya hapo vile vile ilivyokuwa alipotoka kule akarudi ikiwa vile vile akaendelea na shughuli yake. Sawiri kwamba huyu mtu alikuwa ni shujaa kiasi gani. Wewe sasa hivi tu mathala mtu akiwa katika jimaa asikie tu fujo, yeye asikie mlio wa risasi tu, kama kutakalika hapo na kama kutaendeleka tena, kuna kazi itafanyika. Alhasil kam shuja'in lam yanal minha almuna wa jabanin nala ghayati alamal. Kisha sema fatrukil hilata fiha, acha hila katika hii dunia, acha ujanja ujanja katika hii dunia. Wattaid, nafanya upole, ay tarafaq fi talabiha wala ta'jal, acha ujanja, acha hila katika hii dunia, acha vitimbi katika kutafuta hii riziki, acha mbio za hovyo katika kuitafuta riziki na kuitafuta dunia. Wattaid, na kuwa mpole katika hii dunia. Nasema katika kitabu ya Al-Misbah, katika kitabu ya lugha, ittaada fi mashihi ittiadan, yani tarafaqa wa lam yajal fihi, yani mtu afanye ittaada, na amekuwa mpole katika kutembea kwake. Kwa hivyo fatruk alhilata fiha wattaid, acha hila katika kuitafuta dunia, wattaid, na kuwa mpole. Innama alhilatu, hakika hila, hakika ujanja, fi tarki alhiyal, ni katika kuacha hila. Yani ujanja katika hii dunia, mjanja katika hii dunia ni yule mtu ambaye kwamba anatafuta riziki yake kwa halali, anatafuta riziki yake kama vile ambavyo kama Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Huyu ndio mjanja. Wa ila mwingine anafanya hila na pokonya mali za watu, anadhulumu mali za watu, anafanya nini? Huyu ni mpumbavu, huyu anajifikiria kwamba yeye ni mjanja, lakini huyu ni mpumbavu shekh. Na huwa mtu kwa sababu ya pesa unaipata sasa hivi na wewe kesho kumbe haikubaki katika uhai wake isipokuwa ni siku moja peke yake. Unaipata leo hii mali, kesho unakufa. Kitu gani unapata? Kisha akasema ayukafin lam tufid mimma tufad faramahu Allahu minhu bishalal. Asema ayukafin, kitanga chochote, kitanga cha mkono. Ayukafin, kitanga chochote, anamkusudia mtu taban, min babi dhikri shay'i, min babi dhikri al-ba'd wa iradati al-kull. Ayukafin, kitanga chochote, lam tufid, ambacho kwamba hakikuwafidisha, hakikuwanufaisha watu, mimma tufad, kutokamana na vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amekinufaisha. Yani mtu ambaye kwamba mtu yeyote ambaye kwamba hakuwanufaisha watu kutokamana na ile manufaa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa kutokamana na ile riziki na mali alizompa Mwenyezi Mungu, faramahu Allahu minhu bishalal, basi aseme Mwenyezi Mungu amtupie kutoka kwake nini? Kuparalyze, kupoza yani. Yani hapa anawapiza mabakhili yani. Anasema mtu ambaye kwamba Mungu amemkunjulia, amempa, alafu yeye hanyoshi mkono, basi na paralyze na poze le mbali. Hadha du'aun ala albakhil. Ayu kaffin lam tufid mimma tufad faramahu Allahu minhu bishalal. Hapa utalahidhi ya kwamba alkaf katika hii misrai ya kwanza, katika hii misrai ya kwanza, katika hii sadrul bait, yani utaona hii kaf amefanya kuwa ni muannath, sema ayu kafi lam tufid, mush lam yufid. Kwa hivyo hapo umeona amefanya taanith hii kaf.
Alafu katika hii misrai ya pili kwa ni ajuzi albaiti akasema faramahu Allahu, sababu hii ha narudi kwa kaf na hii ni dhamiri ya mudhakkar. Kwa nini huku amefanya tadhkir huku akafanya taanith? Wenyewe wasema katika lugha ya kwamba kaf tudhakkar, kaf tuannath wa yudhakkar. Kiganja unaweza ukaitumia kama ni mudhakkar, unaweza ukatumia kama muannath. Kama unavyosema shams, jua, inafanyiwa tadhkir na kubali dhamiri ya kike na ya kiume. Unaweza kusema talaati shamsu na unaweza kusema talaa alkaf, ati talaa shamsu, afwan. Unaweza kusema talaati shamsu, unaweza kusema talaa shamsu, na zote zikawa ni sawa. Kwa hivyo naweza kusema qutia alkafu wa qutiat alkaf. Kwa hivyo ndo hapa anasema ayu kafi lam tufid mimma tufad faramahu Allahu minhu bishalal. Ubakhili si mzuri. Mwenyezi Mungu asema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsani kama vile Mwenyezi Mungu amefanya nini, amekufanyia ihsani. Acha kufanya ubakhili, acha kubania hizo vitu haziwezi kukunufaisha kitu chochote. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Taishia hapa na insha Allah taala taendelea katika jalsa inafuata.